Migawanyiko ndani ya chama cha Rais William Samoei Ruto inaendelea kupanuka zaidi kufuatia kutoelewana kati ya wawakilishi wadi wa kaunti ya Nairobi kutokana na kusemekana kwamba Gavana Johnson Sakaja alikuwa na mkono katika mkutano wa Bwana Raila Odinga upande wa Kamkunji tarehe 23 siku ya Jumatatu upande wa Nairobi. Hii ni baada ya baadhi ya wabunge kutoka chama tawala cha UDA kujitokeza na kuweza kumtetea Bwana Sakaja mnamo siku ya Alhamis tarehe 26 Januari kutokana na madai kwamba Bwana Sakaja aliweza kudhamini mkutano wa Bwana Odinga upande wa Kamkunji. Akizungumza na vyombo vya habari, mwakilishi wadi wa wadi ya Kahawa West Bwana Clement Kamau aliwaomba kiongozi wa wingi kwenye bunge la Nairobi kuondoa matamshi walioyaeka dhidi ya Bwana Sakaja kwamba aliweza kuchangia katika mkutano wa Raila Odinga upande wa Kamkunji. Mnamo siku ya Jumanne, siku moja pekee baada ya mkutano wa Kamkunji, kiongozi wa Kiragu pamoja na Njenga walimkosoa Bwana Sakaja kwa kuweza kulipia magari mpaka mafuta yaliyokwenda kwenye mkutano wake Raila Odinga upande wa Kamkunji. Alipeana manyumba Nairobi mnamo siku ya Jumapili mchana, ambapo vikundi viliweza kukutana kuandaa mkutano wa siku ya Jumatatu, kukusanya vijana pamoja na kupeana pesa kuelekea kwa viongozi wa mkutano huo. Kiongozi wa wachache katika bunge la Nairobi anayetoka katika chama cha UDA aliweza kudai, tunajua hakupeana uwanja wa Kamkunji pekee, bali pia alipeana udhamini wa pesa na pesa hizo ziliweza kupokelewa katika afisi yake ya Nairobi ya Riverside. Unaweza ukadanganya wachache, ila sio sisi, aliweza kuongezea kiongozi huyo. Kipindi cha mkutano huo wa Raila upande wa Kamkunji, kinara wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Odinga aliweza kutoa matakwa yake mapya kuelekea kwa Rais William Samoei Ruto baada ya kupata uchunguzi kuwa kura zake ziliweza kudukuliwa na zikaweza kuibwa katika uchaguzi uliopita wa Agosti 9 mwaka 2022.